PAKANGA, maji ya uchungu. PAKANGA ni mmea fulani mchungu uliokuwa unajulikana enzi za kale za Biblia mkato.
Yes.
Ulikuwa ni mmea unaoota sehemu kame na ulikuwa ni mchungu sana nukta. Hivyo kutokana na sifa ya mmea huo mkato, chochote kile ambacho kingeleta uchungu mkali zamani kiliitwa jina la PAKANGA nukta.
Chochote kilicholeta uchungu mkali kiliitwa jina la PAKANGA.
La PAKANGA. Amina.
Sema amen.
Amen.
Amina.
Sema amina.
Amina.
Tuendelee.
Kitabu cha Yeremia sura ya 23 mstari wa 15 fungua semi. Basi Bwana wa majeshi asema hivi mkato, katika habari ya manabii mkato, tazama mkato, nitawalisha PAKANGA mkato, nitawanywesha maji ya uchungu nukta mkato, kwa kuwa kutoka kwa manabii hao wa Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yote nukta funga semi. Mtu anayeugua ghafla na kukimbizwa hospitali, wanakuta vitu vingi ndani ya mwili vimefeli. Mara nyingi ni amenyweshwa maji ya PAKANGA nukta. Amen.
Amina.
Unapopitia hali ya uchungu, mambo kuwa magumu, maana yake kuna hali fulani katika ulimwengu wa roho ambapo haya maji yamehusika, haya maji yamefanyika kwenye mwili wako.
Yes. Yes. Amina. Amina. Amina.
Sasa kuna aina ya mmea ambao ulikuwa ni mchungu sana, unapokunywa maji yake yanakuwa machungu ndani yako.
Amina. Ndio. Amina. Amina.
Lakini katika ulimwengu wa roho tunazungumza uchungu ambao ni katika roho, roho ya uchungu ambayo inazuia watu wengi kubarikiwa, inazuia watu wengi kufanikiwa, inazuia watu wengi kupandishwa, inazuia watu wengi wasipokee majibu ya maombi yao, kwa sababu ana uchungu moyoni.
Amina. Ndio. Amina. Yes. Amina. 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 Amina.
Hata akiingia kwenye maombi anaomba kwa uchungu ambao sio wa kimungu.
Amina. Amina. Ni kweli kabisa.
Sema amina.
Amina.
Anaomba maombi ya uchungu ambayo hayajavuviwa na Roho wa Bwana.
Amina. Amina. Amina.
Analalamika tu, analia tu, analia tu, wala asione suluhisho lolote, kwa sababu amepewa maji ya uchungu.
Ndio. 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 Amina. Amina. Ndio.
Unapoona unafika wakati unaanza kumlalamikia Bwana, kwa nini ni mimi?
Amina. Amina. Amina.
Imekuaje mimi?
Amina.
Yananitokea haya yote.
Amina.
Inawezekana kabisa ipo ghadhabu ya Bwana, ameamua kukumiminia maji ya uchungu ndani yako ili upate taabu.
Ndio. Amina. Amina. Ni kweli. Amina.
Na Bwana alikuwa anatoa hii ahadi kwa wakosaji waliotenda dhambi, walioabudu miungu, waliotenda zinaa, waliofanya mambo yasiyofaa, walioenda kinyume na utaratibu wa Bwana.
Amina. Ndio. Amina. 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 Amina.
Ndio aliwamiminia haya maji wapate taabu, wapate shida.
Ndio. Kabisa. Kabisa.
Na ukiona umejiuliza hiyo swali, ujue kuna mahali pana shida ndani ya maisha yako.
Oh. Ndio. Amina. Amina.
Pengine umekosea jambo, Bwana akakupiga PAKANGA.
Amina. Kabisa, kabisa.
Mambo mengi yanaanza kuharibika, mambo mengi yanaanza kuvurugika, mambo mengi yanaanza kuwa magumu.
Amina. Amina. Amina.
Kuna watu ambao hata kwenye ndoto zao wanaota kabisa anakunywa kikombe chenye maji machungu.
Ndio. Amina. Ndio. Kabisa kabisa.
Unapokunywa maji hayo, jua katika ulimwengu wa kawaida kuna maharibifu yanakuja mbele yako, kuna uharibifu utatokea, kuna ghadhabu ya Mungu imemiminiwa.
Ndio. Amina. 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 Amina.
Kama sio ghadhabu ya Mungu, wachawi wamekutengenezea PAKANGA.
Amina. Ndio. Ndio. Amina.
Baada ya hapo, matokeo katika ulimwengu wa mwili huwa ni mabaya huwa sio ya kufaa.
Ndio. Oh. Amina. kabisa, Ndio.
Na wanapokutengenezea peke yako ndio unakuwa hujaijua kama hii ni PAKANGA.
Amina. Amina. Amina.
Wewe unaona glasi inapita, watu wanaipokea, wanaipasi, wanaipotea. Chukua, chukua. Ikifika kwako wewe ndio
Amina.
Unagida.
Amina.
Wewe ndio unakunywa.
Amina.
Ujue hicho kikombe umeandaliwa na wachawi.
Ni kweli kabisa.
Umeandaliwa na wataalamu.
Ndio.
Leo Yesu atuponye.
Amina.
Leo Yesu atufungue.
Leo.
Baada ya kutolewa huo uchungu, maisha yetu yatabadilika Familia zetu zitabadilika.
Amina. kabisa. Amina.
Ndoa zetu zitabadilika.
Amina.
Kazi zetu zitabadilika.
Amina.
Maisha yetu ya kiroho yatakuwa kwenye kiwango kingine.
Oh. Amina.
Hayatakuwa kwenye shida tena.
Amina.
Huyu ni Kristo anatamka.
Yes.
Yesu mwenyewe.
Yes.
Kwa kuwa kutokana na manabii hao, Yerusalemu kukufuru kumeingia katika nchi yake.
Amina. Amina. Ndio.
Kwa hiyo hauwezi ukanyweshwa haya maji pasipokuwa na kufuru.
Amina. Amina.
Pasipokuwa na uasi.
Amina.
Pasipokuwa na dhambi.
Amina.
Pasipokuwa na kumkosea Bwana.
Amina.